Tosha. Wako watu, Bwana asifiwe, lakini wanaipenda dunia. Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yake. Kwa hiyo wanaipenda dunia, yani waokoke, lakini wasiache vitu vya shetani kama wigi, kama mikorogo. Wanataka vitu wawe navyo, wawe na nywele za bandia mpaka miguuni, wapewe madhabahu za mbele, waimbe kwaya, waweke lipstick, wakae kwenye kioo cha TV waimbe, wawakoseshe watu wa Mungu. Biblia inasema ole wake mtu afanyaye mambo ya kukosesha, mwakosesha wengine. Waimbaji leo ndio wanakosesha watu wengi, wakisema Mungu anaangalia rohoni, angalie nje. Hapana, Mungu kama wewe una mtoto unaangalia rohoni tu, eh? Kama una mtoto wako unaangalia rohoni tu, unaangalia roho yake na mwili wake pia. Unakisha anapumua vizuri, lakini unakisha nje anavaa vizuri. Useme mimi nashughulika na roho tu. Na Mungu naye sisi ni watoto wake, anatazama ndani. Na Biblia inasema wale ambao wameokoka wanasema Bwana Bwana Bwana, hawafanyi atakayo, hawa hawataingia. Hawa ni wasindikizaji, hawa ndio wameitwa, lakini hawaendi kwa sababu wameshindwa kufikia viwango vya mbingu katika jina la Yesu. Angalia Mathayo 7 Mathayo 7:21. Mathayo 7 mstari wa 21. Mstari wa 21 labda mpaka 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako tukatoa pepo, kwa jina lako tukafanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri shairi, siwajui ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo Mungu hapendi tu kusikia Bwana asifiwe, anataka ufanye yale unayofundishwa. Ukifundishwa kutoa zaka, utoe zaka kikamilifu. Ukifundishwa kukaa katika utakatifu, ukae katika utakatifu kikamilifu. Lakini usiseme tu Bwana Bwana wakati ufanye yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Si muombaji, si mtoaji. Kazi ni kurudisha watu wengine nyuma, ni kiburi tu kwenye kanisa. Kwa sababu ni mchungaji umejaa kiburi, kwa sababu ni askofu umejaa kiburi, kwa sababu ni mwimbaji umejaa kiburi, kwa sababu unapiga vinanda si makorokoro gani umejaa kiburi. Hao watu namna hiyo ambao hawawezi kujishusha wenyewe, Mungu anasema atawaambia ondokeni kwangu kwa kuwa siwatambui kamwe. Yakobo.